Kwa majina mimi ndio Nywele Sos, bunge Prime Minister Kenya and abroad. Mr. Speaker, venye mnaniona hapa, mimi ni MCA 2027 kule Orera Ward, nasimama kule. Nasimama kule Orera Ward na mimi najua kitu ambaye watu Orera Ward wanataka.
Anagawa mchele wapi?
Na mimi huwa natangaza manifesto yangu na nimesikia mwenzangu pia ameiba manifesto yangu. Mimi nasemaga tu vitu tatu yenye nitafanyia watu Orera Ward. Mimi nikishakuwa MCA, kila boma pale Orera Ward nitaweka kisiagi. Hiyo ni agenda number 1. Agenda number 2, lazima niweke kinyozi Orera Ward kwa kila boma. Watu Orera Ward wanyoe ndevu. Na kitu ya tatu, nitapeana basari Orera Ward. Watoto waende shule pale Orera Ward, Speaker. Kuna watoto wajaenda shule pale Orera Ward. Raundi watu wote wataenda shule. Kwa hivyo hii Sunday naenda kugawa mchele pale. Mr. Speaker, wenye wameongea hapa wote wakisema one term, hawajawahi pitisha president, Mr. Speaker. Na mimi hiyo ni furaha yetu sana sisi kama watu wa two term, kwa sababu wenye wanasema one term hawajawahi pitisha president. Mada yangu, Speaker, ya leo, nimesikia watu wanastumu watoto wa single mothers hapa ati hao ndio wanafanya mashule hao ndio wanachoma mashule, Mr. Speaker. Hiyo ni kitu mbaya sana kwa sababu hao watoto wa single mothers pia ni watoto wa watu, Mr. Speaker. Wewe unatusi mtoto wa single mother, unasema ati mtoto wa single mother anachoma shule. Wewe unamtusi hapa Jacaranda na wewe watoto wako pia wako tu hapa Western, Mr. Speaker. Wewe watoto wako pia single mother ndiye analea hapa. Hiyo ni kitu mbaya sana. Watoto wenye wanachoma shule, Mr. Speaker, ni watoto tu wenye wamekosa heshima na watoto pia wenye wamekasirika kwa sababu government inaiba mtihani yao, Mr. Speaker. Kwa hivyo Mr. Speaker, sisi hatuwezi kubali, Mr. Speaker, mtu akuje kutusi single mother hapa ati mtoto wa single mother ndiye anachoma shule, Mr. Speaker. Hiyo ni kitu hatuwezi kubali kwa sababu Mr. Speaker, nimesikia Nuru Okanga anaongea hapa. Anasema ati mtoto wa single mother ndiye anachoma shule. Nuru Okanga anatusi single mother na yeye pia amezaa watoto wametapakaa huku. Ukiangalia tu mtoto unaona tu ni mbeumo. Lakini Nuru Okanga anakataa ati mtoto wa single mother ndiye anachoma shule, Mr. Speaker. Mwingine pia nimesikia ametusiana hapa. Dennis huyu Wanjala huyu mwenye anafika hapa. Amezaa mapignis wengi sana hapa Western. Huyu alafu anatusi masingle mother. Mr. Speaker, hii ni kitu mbaya sana. Ona mwenye anatusi masingle mother, ona. Hata yeye nataka nimwambie, wacha utusi single mother. Hata wewe huyo baba yako uliambiwa tu. Huwezi confirm kama ni baba yako. Kwa hivyo wacha kutusi masingle mother hapa hapa kwa hii bunge. Mr. Speaker, nataka kuongelea hii mambo ya budget ya leo. Hii mambo ya budget, nasikia watu wengine wanasema ndio hiyo budget ni mbaya. Nataka niulize Wakenya. Kibaki alikopa loan akajenga nayo barabara ya kuenda nini? Ya kuenda Thika Road, ya kuenda Central. Hiyo barabara sasa hii tusaidii, inatumika tu kwa kuleta jaba Nairobi na miraa. Magari zinakimbia pale speed ya 240. Nataka Ruto uweke mabambu kubwa kubwa hapo. Bambi inatoka chini mpaka hapo. Yenye gari ikitaka kupita lazima ibebwe. Kwa sababu magari zinakimbia hapo na jaba zikileta hapa Nairobi, hiyo barabara kuna kitu inasaidia. Angejenga hii barabara kwenda Busia. Mwingine pia Uhuru Kenyatta akakopa loan mingi akajenga nayo expressway. Hiyo expressway sahi ni ya Mama Ngina. Akajenga nayo SGR ya kutoka hapa kwenda Mombasa, sahi ni ya Mama Ngina. Ruto area anakopa loan na anajengea Wajaluo na Waluhya reli ya kutoka hapa kwenda Kisumu. Mimi naambia William Samoei Ruto, nimesikia hiyo budget iko na pesa mingi. Uza kila kitu yote. Bora tu unaweza jenga SGR ya kutoka hapa kwenda Kisumu. Uza kila kitu. Vitu mbili tu ndio usiuze hii Kenya. Hapa kwa bunge la mwananchi mahali napigianga siasa usiuze. Na country bus mahali Jaluo na Mluhya anapandia gari akienda nyumbani, hapo pia usiuze. Kila kitu uza. Kila kitu uza. Mahali tena usiuze ni airport. Airport usiuze. Hiyo ni Wajaluo ndio wanapandia ndege. Alafu juzi nimesikia hapa Ruto anataka kupeana airport kwa Adani. Kikuyu anatoka hapa na kuti kubwa anasema ati airport isiuzwe. Airport isiuzwe, wewe unapandanga ndege. Na hata airport hakuna Mount Kenya. Ndege itapaa juu ya majani chai ama juu ya jaba. Muache ufala. William Samoei Ruto, uza kila kitu. Kwanza anza na Marikiti na Muthurwa. Uza hizo mbili, inachafua town. Uza hizo. Hizo Muthurwa na nini uza kabisa. Hizo ndio zinachafua town. Mr. Speaker, mada ingine ye nataka kuchangia hapa Mr. Speaker. Nimekasirika sana Mr. Speaker. Kwa sababu Mr. Speaker, leo Hapa ati one term, Mr. Speaker. Na huyu mtu anasema one term na hatuambii ni nani anakuja kuingia, Mr. Speaker. Mtu kama mtu akisimama hapa anasema Sifuna kuwe president. Mr. Speaker, hata kama ni wewe unaweza kubali Sifuna kuwe president ya Sifuna mwenye hata hawezi panda ndege hapa nini State House? Sifuna jui venye mimi pia sijui. Sifuna akitaka kuona State House ana Google kwa TV. Kwa nini kwa simu? Juu hajawahi enda hapo. Sifuna amekuanga tu na Raila Amolo Odinga. Raila hajawahi win. Sifuna aliingia State House lini? Uhuru Kenyatta hakusupport. Sifuna juu State House. So sasa hivi mkimchagua president, Sifuna atapotea pale ndani. Ile nyumba ni kubwa, Mr. Speaker. Ile nyumba ni kubwa. Matiang'i hajawahi kanyaga hapo. Alikanyaga ile ingine, ile mzee ya Uhuru Kenyatta. Wakati alikuwa nini ya education. Ndio akatoka huko wakati akili imechanganyikiwa. Akakuja kubadilisha vitu rangi. Akabadilisha mapolisi yetu sahii wanavaa kama kanjo, Speaker. Akabadilisha tena gari za shule, vitu zote ni yellow. Tena Dennis Wanjala anasema hapa ati Matiang'i kuwa president. Mnataka hata mabibi zetu wavae suruali ya yellow, Mr. Speaker. Hatuwezi kubali kitu kama hiyo. Hatuwezi kubali kitu kama hiyo, Mr. Speaker. Kwa hivyo Mr. Speaker, mimi nikimalizia, mimi nasema hii Kenya sasa tuko serious. Hatuwezi exchange Ruto tuweke mtu wa kunyamba nyamba kwa mkutano, Mr. Speaker. Tunataka watu wenye wako serious, Mr. Speaker. Kwa hivyo Mr. Speaker, mimi nilikuwa nauliza wenye wanasema one term. Kwa sababu sisi tunajua Kithure Kindiki ndiye anaenda kuwa ring leader wa hiyo one term. Na mimi nauliza watu wa one term wenye wanasupport Rigathi Gachagua. Kwani nyinyi mkilala muotangi Rigathi Gachagua? Hiyo kitu wasumbuangi na ndoto. Kama mimi ndio mtu wa two term na nikiota Rigathi Gachagua huwa inanisumbua mpaka naenda kwa kanisa kuomba, Mr. Speaker. Na mtu ana support Rigathi Gachagua kila siku na oti. Kwani Mr. Speaker, watu wanalalanga na mifupa ya nguruwe kwa mfuko? Mr. Speaker, mimi hata sasa hivi nimeongelea Rigathi Gachagua, lazima niende nilale kama suruali nimepindua upside down. Lakini mtu anashinda hapa kusupport Rigathi Gachagua. Kwani hao watu hawaotangi Rigathi Gachagua, Mr. Speaker? Ama wanalala na mifupa ya ndovu kwa mfuko? Asanteni sana, Mr. Speaker.
Spika ameshindwa.